Namna ya kujiunganisha na madhabahu ni kufanya yote unayoelekezwa, iwe ya gizani au ya Haleluya.
Amen.
Siku zote nimewambia Mungu alipotaka kuzungumza chochote alisema nijengeni madhabahu. Nijengeni nini?
Madhabahu.
Ndipo Mungu anazungumza. Shetani na yeye akakopi na kupesti. Akasema na mimi ili nizungumze na watu, watu wajenge madhabahu. Ndio maana unasikia kuna kitu cha kilingeni. Sasa nisini wafundishe haya nioniache. Nisema nini?
Kilingeni.
Ambako wao wanakutania. Wao wanafanya? Na wenyewe wana madhabahu. Wakifika pale wanatoa sadaka zao kwamba tunatoa yani wewe unatoa sadaka kwamba Mungu naomba unibariki, maisha yangu yabadilike, na mwingine anakwenda kutoa sadaka hiyo hiyo kuna upande wa pili akuharibu wewe. Hiyo sadaka yake leo haitosimama.
Amina.
Hiyo sadaka yake leo haitosimama. Mtanielewa baadaye kidogo nitapoanza kumuomba Mungu hapa. Amen.
Amen.
Mtanielewa baadaye hapa mtaelewa. Wakati Mungu ananisemesha kuhusiana na hili, nilimuuliza swali. Mbona nimetoka kufundisha agano? Akasema ngoja nikufafanulie kilichomo humo ndani. Akanambia nenda kawaulize ni nani hapa ambaye hajawahi kutoa sadaka kwa miungu? Au hajawahi kutolewa sadaka kwa miungu? Wewe hujawahi kutoa lakini umeshatolewa. Unasemaje? Ukitoa sadaka maana yake unakubaliana nini? Na hiyo madhabahu, si kweli? Na hiyo nini? Maana yake ukishatoa sadaka hiyo kuna madhabahu, maana yake unakuwa mwanaagano. Unajua huo? Kwa sababu umeamua kutimiza kusudi hilo. Nani ameshawahi kulewa akaenda kununua pombe? Aliwahi kulewa hapana? Yesu madhabahu. Wewe unadhani hakuna siku utakaofikia sirudi kule nilikotoka? Haleluya. Yako mengi, lakini uniruhusu tu nikufundishe, nikuombee. Yako mengi. Ukienda kufanya biashara, ukienda kulima, ukienda kufuga, mahali ambapo kuna madhabahu imejengwa nyingine, ukajenga juu madhabahu nyingine, hautofanikiwa. Hautofanikiwa. Kwanza lazima ile madhabahu iondoke, ndipo ufanye. Na mtu hapa alienda kwa mganga kwenda kutafuta hela miaka fulani. Sasa sikutaji. Mambo za kutajwi. Kaenda kule, akashindwa masharti. Akatoka mbio. Sema mbio. Upo hapa. Mwambie zako upo hapa. Mbio zikakuokoa. Lakini kule unaitwaga. Kule unaitwaga. Wewe ni wa kule. Ndio maana unajitahidi kuokoka. Sema anajitahidi huyu mtu anajitahidi kuokoka. Anashindwa. Yesu ni Bwana. Siku mbili kavamiwa. Hela za shetani zinakupunguzia heshima, hela za Mungu zinakuongezea heshima. Leo madhabahu hiyo ikang'oke katika jina la Yesu. Madhabahu zingine haziruhusu mtu kuoa au kuolewa, haziruhusu. Madhabahu zingine haziruhusu kuishi kwa furaha, haziruhusu.
Ukiishi kwa furaha mwaka mmoja, mwaka wa pili lazima upite kwenye misukosuko. Na mimi leo Mungu amenipa kazi ya kuja kufanya humu ndani ili nyie mpone. Ili nyie mpone. Nasema hivi, Mungu amenipa kazi ya kuja kufanya humu ndani ili nyie mpone na vizazi vyenu.